Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na wachungaji 9 watengwa kando kwa kazi ya utume. Msimu wa 11 wa mafunzo ya muziki wa Kiadventista waanza. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa wahanga wa mafuriko nchini Brazil. Na katika habari za muziki na maburudisho, Injili Family wafanya ibada ya shukurani baada ya utume nchini Tanzania. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameongoza ibada ya kuwatenga kando wachungaji 9 kwa ajili ya kutumika kwa kazi maalum ya uchungaji. Rebecca Dennis ana taarifa zaidi.
Katika ibada ya kuwawekea mikono wachungaji 9, ambapo 6 wanatoka jimbo dogo la Nyanda za Juu Kusini na wengine 3 kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, Daktari Godwin Lekundayo amewakumbusha wachungaji hao pamoja na wake zao wanatakiwa kuwa waadilifu na wenye mwenendo unaofaa, maana wanawakilisha mbingu katika kazi zao.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio la leo la huduma ya kuwawekea wachungaji mikono ya uchungaji ama kuwaweka wakfu kwa ajili ya huduma za kichungaji. Huduma hii wanafanyiwa wachungaji baada ya kutathminiwa na kuonekana kama wanastahili kufanyiwa huduma hii, na kwa kweli ni baada ya huduma hii ndipo mchungaji anapothibitika kuwa sasa amekuwa mchungaji. Baada ya huduma hii atategemewa ama ataruhusiwa kuendesha huduma kama kufunga ndoa, kubatiza na huduma zingine kama hizo ambazo mchungaji aliyewekewa mikono peke yake ndiye anayeruhusiwa kufanya. Lakini basi nichukue nafasi hii kuwapa ama kutoa wito kwao, kwa wale waliowekewa mikono leo na kwa wale waliowekewa mikono siku za nyuma, kwamba mikono hii waliowekewa watambue kuwa sasa ni wakati ambao mbingu inawategemea, wawe waadilifu zaidi, wakiwa na mwenendo unaofaa kama watumishi wa Mungu. Hawatategemewa tena kuwa na tabia ama mienendo ambayo haimwakilishi Yesu Kristo, ambaye kwa kweli ndiye hasa anayewatenga kuwa kufanya huduma za kichungaji ama kuwa wachungaji.
Wito ambao ninatoa kwamba waumini wetu wanahudumiwa na wachungaji. Kwanza wawape ushirikiano, wawapende, wawatie moyo. Kazi ya uchungaji sio kazi rahisi na magumu mengi, lakini wanapowatia moyo na kuwapa ushirikiano, basi wataifanya kazi yao kwa furaha, tena kwa mafanikio makubwa.
Ni baraka kwa kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo kanisa inakwenda kunufaika. Tumekuwa na changamoto kwa muda mrefu tunapokuwa na uhaba wa wachungaji ambao wamewekewa mikono, huduma kama vile kufungisha ndoa, huduma za ubatizo. Wakati fulani tunatumia gharama kubwa kumtoa mtu mbali mkubwa kumpeleka sehemu nyingine mbali kwa ajili ya kufanya hizo huduma. Kwa hiyo tunapokuwa na watu wengi namna hii, basi huduma zitakuwa zimerahisishwa na zinafanywa kwa ukaribu zaidi. Watu wa Mungu hawa wanakuwa na vigezo mpaka wanachaguliwa, na kigezo kikubwa ni mwenendo wao katika utumishi, mwenendo wenye sifa tu nzuri, na wachungaji huwa wanakuwa na mwenendo mzuri. Na vyote hivi ndivyo vinaleta baraka mkubwa katika kazi ya Mungu.
Nikijaribu kutafakari, ninaona kama ninaanza kazi, maana kuna majukumu yanaongezeka, huduma za kufungisha ndoa, kubariki watoto, kuwekea mikono wazee, majukumu ambayo mara nyingine yanafika mahali wachungaji tunakuwa tutulii nyumbani. Kwa hivyo hata familia nao imekuwa ni vyema wamekuja wameona, itakuwa ni rahisi kuweza kuchukuliana na mazingira ambayo yanakuja.
Majukumu ya mama mchungaji kuanzia sasa hivi baada ya mume wangu kuwekewa mikono yanaweza yakawa yameongezeka ila hayajabadilika. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna majukumu ambayo yameshaongezwa Kuna huduma ambazo mchungaji atapaswa azifanye sasa hivi ambazo awali alikuwa hazifanyi. Mfano kama huduma za kubatiza, huduma za ndoa zitakuwa ni huduma ambazo zimeongezeka katika utendaji wake. Ninawashauri wake za wachungaji kama mimi ambao bado waume zao bado hawajawekea mikono, kuwa na mwenendo mzuri unaofaa ambao utawafanya waume zao waonekane kwamba wanastahili katika kazi, kwa sababu mama mchungaji yeye ni kioo. Anavyotazamwa na watu ndivyo ambavyo utume wa mume wake unathibitishwa.
Mimi ni Rebecca Dennis, Mbiu ya Kusini, Mbeya Kati.
Asante sana Rebecca Dennis kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Wito umetolewa kwa wanawake na wasichana kujiandaa kuhudhuria mkutano wa idara utakaofanyika mkoani Mtwara mapema mwezi Septemba. Tupate taarifa zaidi.
Nitamwambia neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana, mpaka nizeeke sana sana, mpaka nizeeke sana sana, mpaka nizeeke sana sana, mpaka nizeeke sana sana.
Ninapenda kuwafahamisha watu wote na hususani wanawake pamoja na wasichana kwamba tutakuwa na mkutano wa idara ya huduma za wanawake, yani Congress ya wanawake huko Mtwara tarehe 10 hadi tarehe 16. Siku ya kuwasili itakuwa tarehe 10 na siku ya kuondoka itakuwa tarehe 17. Mkutano huu moto wake unasema, mwanamke amka, jihusishe, Yesu anakuja. Mwanamke jihusishe, Yesu anakuja. Wapendwa, nadhani kila mmoja anaona namna ambavyo dalili zote za kuja kwa Yesu zimekaribia. Na hivyo kabla hajaja tunahitaji kujua namna ya kujihusisha. Kwa hiyo katika mkutano wetu tutakuwa na mada mbalimbali. Tutakuwa na mada ya uwakili. Lakini pia tutakuwa na mada juu ya malezi. Lakini pia katika hilo eneo la malezi tutazindua kitabu cha ambacho tulikijua kama Child Guidance, ambacho ni cha mwandishi wetu aliyevuviwa na Mungu Ellen White, ambacho kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sasa kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kila mmoja wetu anaweza akakisoma na hatimaye kwa uongozi wa Mungu tukiweza kufuata ambacho Mungu anatuelekeza, tutaweza kulea watoto wetu vizuri. Lakini katika eneo la malezi tutaangalia namna ya kumlea mtoto wa kiume. Imekuwa changamoto kwa sababu sasa jamii, taifa na kimataifa tunamwangalia mtoto wa kike, lakini tutaangalia namna ya kumlea mtoto wa kiume awe kijana mahiri atakayeweza kubeba majukumu ya kikuhani na ya kiuongozi katika familia yake. Ndoa nyingi za mabinti zetu zinavunjika ndani ya muda mfupi kwa sababu watoto wa kiume hawajaandaliwa vizuri. Kwa nini katika Congress ya wanawake? Kwa sababu mtoto anaandaliwa kuwa baba bora umri wa miaka 0 hadi 12, na umri huu mtoto huyu yuko na mama. Ndiyo maana tunaenda kujifunza namna ya kumlea mtoto wa kiume. Tunajua ilivyo ngumu, alivyo na nguvu, alivyo na shughuli nyingi, lakini Bwana ametuvuvia tumuandae aweze kuwa baba na kuhani bora kwa ajili ya furaha ya mabinti zetu watakaoolewa na mtoto huyo. Shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya za idara ya huduma za wanawake tangu mwezi Januari, tumeenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya semina, lakini pia kwa ajili ya makongamano, kongresi katika majimbo, lakini kongresi katika kanda mbalimbali. Huko tumejifunza vitu mbalimbali. Katika swala la uongozi tumejifunza uongozi ngazi ya kwanza na ngazi ya pili. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tunapokuja kwenye kambi letu la Mtwara tutatamani tufike ngazi ya tatu na ngazi ya nne kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo tunaenda kujazia kile ambacho tumejifunza katika mikutano yetu ya kanda, mikutano yetu ya mitaa, mikutano yetu ya majimbo madogo, na sasa tutakutana kwa ajili ya kuongeza maarifa zaidi.
Hivyo nawasihi wanawake wote, wakiwepo hawa ambao wamekuja na wengine popote pale wanaponisikiliza, muweze kuja ili tukaweze kupata vitu vizuri kwa ajili ya maisha yetu sisi wanawake.
Naam, mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Msimu wa 11 wa kozi za muziki wa Kikristo TASUBA umewadia, ambapo wito umetolewa kwa makanisa na wadau mbalimbali wa uimbaji kutumia fursa hii kujijengea uwezo na ufanisi katika huduma ya muziki wa Kikristo. Baraka George ana taarifa zaidi.
Napenda nichukue nafasi hii kuwakumbusha ya kwamba tumerejea tena kuendesha kozi ya muziki wa Kikristo, kozi ya muziki wa Kiadventista. Na hii sasa itakuwa ni awamu ya 11 tangu tumeanza kozi ya muziki wa Kikristo katika kanisa letu. Kwa hiyo wale wote ambao ni wapenzi wanaotaka kujua music kwa maana ya kucheza vyombo, waje, ndio wakati wao, waje wajifunze, hawatapoteza muda. Lakini pia ndio wakati wa kujifunza theolojia ya muziki wa Kiadventista au muziki wa Biblia, theolojia ya muziki wa Biblia. Tunaamini ya kwamba kuja kwenu sio bure, kuja kwenu ni mbaraka na ni mpango wa Mungu muje wakati huu ili mlibariki kanisa na msaidie kanisa kuliweka katika mstari ulio bora wa kumsifu Mungu wetu.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Bwire Kusaga, amefanya ziara ya kutembelea taasisi mbalimbali za kanisa la Waadventista wa Sabato jimboni humo, lengo likiwa ni kukutana na wadau, viongozi na watumishi ili kuweka mikakati ya kuboresha kazi. George Mutarogwa ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga amewaasa watendakazi na watumishi wote katika taasisi hizo kufanya kazi kwa weledi na kuendelea kushikamana na kuifanya kazi ya Mungu.
Kitu chochote kizuri hakitengenezwi from outside, kinatengenezwa na walio wapi? Na kama kuna watu waharibifu wa mji, sio wa nje. Yaani waharibifu wa kwanza wa familia ni mume na mke, au ndio waharibifu wa kwanza wa nini? Na hivyo watengenezaji wazuri wa kitu na waharibifu wa kitu ni wa ndani. Mungu awabariki. Endeleeni kufanya image ya hapa iwe bora zaidi ili wanafunzi waongezeke.
Naye mkurugenzi wa idara ya elimu kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini Neema Mwamfagase amezungumza na kumshukuru mwenyekiti kwa ziara yake na kutenga muda kuwatembelea watumishi na kuwatia moyo wa watendakazi wote katika taasisi hizo ili kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa mshikamano.
Tumekuja hapa kama nilivyosema, ni ziara maalum ya mwenyekiti wetu, ninyi wenyewe ni mashahidi. Tangu amekuja katika jimbo hili hajawahi kutembelea taasisi zetu, na ameanza ziara hizo rasmi na ameanza na MAPS. Kazi yenu ni nzuri, na mkiongeza juhudi itakuwa nzuri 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 zaidi. Kwa sababu macho, nilifurahi alichokisema mhazini, jicho la pili huwa lazima lione ambacho jicho la kwanza halijaona, si ndio? Kwa hiyo bado pamoja na yote tunawapongeza, kazi yenu ni nzuri, songeni mbele katika Bwana.
Lakini kundi la pili la kuifahamu shule basi ni wafanyakazi. Hata hivi ulivyotuona tu hivi, sisi tunapata nguvu. Huwa wanasema ukimwona kiongozi wako unajua anataka nini. Kwa hiyo kukuona tu hivi tunajua kwamba kiongozi wetu anataka kitu gani, na hiyo inatusaidia, inatutia moyo na inatupa morali ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Umetupongeza na sisi tunashukuru pongezi, lakini pia tunashukuru kwa uongozi ambao mmekuwa mkiutoa kwa shule yetu. Maana huwa wanasema bila uongozi huwa hakuna kitu kinafanikiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mnatuongoza, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kupambana ili hii brandi ambayo umetuambia kwamba iko vizuri izidi kuwa vizuri zaidi.
Aidha, watumishi wa taasisi za elimu za kanisa nao wamezungumza na kuonyesha furaha yao jinsi walivyompokea mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini na kuahidi ya kwamba wataendelea kufanya kazi kwa weledi na kumwalika kurudi tena atakapopata nafasi.
Ujio wake umetutia moyo sana Kwa sababu kama unavyojua kiongozi wetu mkubwa wa kazi amekuja na maneno ambayo kimsingi ametutia moyo na tumefarijika sana. Ukiona kama mtu unatembelewa na baba, ujue kwamba baba anapendwa na watoto wake.
Nahisi baada ya hapo changamoto zetu zote za shule zitatatuliwa kama vile miundombinu. Naambia wazazi waendelee kutuamini na kuendelea kutuletea watoto wao. Timu iliyopo iko stable kwa ajili ya kulea watoto.
Ziara hiyo imehusisha taasisi za elimu katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ikiwa ni shule ya sekondari ya Waadventista wa Sabato Masi, shule ya msingi ya Waadventista wa Sabato Mapsi na shule ya sekondari ya Ndembela. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Asante sana George Mutarogo kwa taarifa hiyo kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Na hivi sasa tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo kambi la kwanza katika shule ya awali na msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi limehitimishwa, ambapo zaidi ya watu 20 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Mwanahabari wetu Catherine Peter ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mchungaji mlezi wa shule ya Kinyerezi Samuel Charles amesema amefurahishwa kuona watu zaidi ya 20 wakibatizwa.
Lakini niseme kuna wabatizo ambao tumewapata zaidi ya 20 ambao wametokana na matunda ya mahubiri na mafundisho katika kambi hili. Hawa wabatizwa wengi wao sio wa imani hii ya Kiadventista, na wengine ni wanafunzi ambao ni wa imani tofauti. Wazazi wao baada ya kuongea nao waliwakubalia kwa moyo mmoja kwamba kama mtoto ameelewa mafundisho ya kanisa na ni nia yake anabembeleza na anashawishi kwamba abatizwe na awe mmoja wa waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato, ni furaha kubwa. Waliwaruhusu, na baada ya kuwaruhusu tukapata kibali na sisi cha kuwasaili tayari kwa ajili ya ubatizo.
Kwa upande wake, mchungaji Maris Kilario ambaye alikuwa ni mhudumu mkuu anaeleza jinsi alivyobarikiwa na wazazi kuwaruhusu watoto kuhudhuria kambi hili.
Kwa kweli jambo ambalo ninaweza kusema ambalo nimebarikiwa nalo ni kuona wazazi wanaruhusu watoto wao waje kwenye kambi. Wazazi ambao wengine si Waadventista wa Sabato, lakini wamewaruhusu watoto wao tuwe nao juma zima, tukiwa na mafundisho, tukiwa na program mbalimbali. Tumeona vipawa vya watoto, tumeona ubunifu wa watoto, lakini Mungu ametenda miujiza kwenye makambi haya.
Na baadhi ya wazazi wameeleza mchango wa shule za Kiadventista kwa watoto wao.
Kwa majina ninaitwa Gaudensia Bunga. Mimi ni mojawapo ya wazazi ambao wana watoto hapa shule ya Kinyerezi Adventist. Mimi kwa kweli kwa niaba ya wazazi nimefurahi sana hii siku ya leo ya makambi wanaahirisha, lakini nilikuwa natamani iendelee. Kwanza kuhusu makambi yenyewe, kwa kweli nilikuwa siko familia sana, sikuwa naelewa sana kuhusu makambi, lakini kwa wiki nzima ambayo watoto wamekaa kwenye makambi, kwa kweli nimejisikia faraja. Lakini pia kwa upande wa kiroho, kwa kweli mtoto wangu amebadilika sana sana sana, ninapata faraja kubwa. Anakuambia kwamba tusilale bila kuomba. Hiyo ni jambo kubwa kwa mtoto mdogo ambaye yuko nasari. Mjukuu wangu yuko top class, ana miaka 6. Fikiria kwa mtoto mwenye miaka 6, lakini anakuambia tusilale bila kuomba. Na akikuona unachelewa anasema hapana, mimi mwenyewe nitabaki kuomba ili niweze kulala salama. Kwa hiyo hiyo imenitia faraja na huwa ninashuhudia nikimuona akiomba.
Kwa upande wao walimu pamoja na watoto wamekuwa na haya ya kusema.
Lakini pia shule yetu ina watoto wa kila namna, wa dini tofauti. Tunamaanisha kwamba tuna watoto wa Kiislamu, tuna watoto ambao ni wa Roman Catholic, tuna watoto ambao ni wa Sabato, Adventista, lakini pia tuna watoto wa Anglikana. Kwa hivyo shule yetu haibagui, inachukua watoto wote. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wazazi wengi wameonyesha kuwa na mwitikio chanya, yani wamependa shule yetu, hususan wale ambao sio Adventista wa Sabato. Kwa hivyo ninawashauri wazazi wengine ambao pengine hawajawapeleka watoto katika shule za Adventista, wawapeleke watoto kwa sababu ni mahali sahihi.
Kwa majina naitwa Mbwana Ramadhani. Tumejifunza mambo kuhusu Mungu, tumejifunza kuhusu mambo mengi sana kuhusu Sabato. Nasema asante.
Kambi ya shule ya awali pamoja na msingi Kinyerezi limefanyika kwa mara ya kwanza ambapo zaidi ya watu 15 wamebatizwa. Kutoka Kinyerezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Catherine Peter wa Hope Channel.
Asante sana Catherine Peter kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea mtazamaji, ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho.
Ndugu wapendwa wasikilizaji, tumerejea tena kuendesha kozi ya muziki wa Kikristo. Tunaamini ya kwamba kuja kwenu sio bure, kuja kwenu ni mbaraka na ni mpango wa Mungu muje wakati huu ili mlibariki kanisa na msaidie kanisa kuliweka katika mstari ulio bora wa kumsifu wetu.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga zaidi, hebu nikukumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wachungaji 9 watengwa kando kwa kazi ya utume. Msimu wa 11 wa mafunzo ya muziki wa Kiadventista waanza. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa wahanga wa mafuriko nchini Brazil. Na katika habari za muziki na maburudisho, Injili Family wafanya ibada ya shukurani baada ya utume nchini Tanzania. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Shirika la maendeleo na misaada la Waadventista wa Sabato duniani ADRA limetoa msaada kwa familia zilizokumbwa na mafuriko huko nchini Brazil. Tupate taarifa zaidi.
The region had 24,000 people homeless.
Nchini Brazil, katika jimbo la Alagoa, ambapo watu wapatao 24,000 wamekosa makazi kutokana na mvua kubwa zilizonyesha hivi karibuni. Misaada ya nguo, chakula, vifaa vya usafi vimeweka mkazo wa kampeni ya dharura ya kutoa msaada jimboni humo. Eneo la Alagoa ndilo limeathirika zaidi. Maria Paris Twitter ni miongoni mwa waathirika wa mafuriko haya, ambaye nyumba yake imeharibiwa vibaya na mvua na haina paa kabisa, na wengine wamelazimika kutumia mitumbwi kama sehemu ya malazi kwa zaidi ya juma moja wakisubiri kufikiwa na misaada. Sasa ni wakati wa kuifanya Injili katika uhalisia. Jamii hii inahitaji msaada kwa haraka. Waumini wa kanisa tuungane kwa pamoja kuokoa maisha, kwani ndio kiini cha utume wa kazi yetu. Naam mtazamaji, hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Kwaya ya Injili Family imefanya ibada ya shukurani kwa Mungu kwa kuwasili salama mjini Goma baada ya kuifanya kazi ya Injili hapa nchini Tanzania. Mwanahabari wetu Faustin Shukuru kutoka mjini Goma ana taarifa zaidi.
Injili Family International ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya siku zisizokuwa chache, kwaya hii ikiwa katika kazi za utume kwenye mikutano za makambi katika kanisa la Boko, mtaa wa Tegeta nchini Tanzania. Hawa baada ya kufika mjini Goma, hawa wametenga muda wa kumshukuru Mungu kwa jinsi amewalinda safarini. Akijibu kwa swali letu kwa nini mpango huu kufanyika katika jamaa la mchungaji Mark Sebigunda, Enoch Bitanwa, huyu ni muhusika na mawasiliano katika kwaya Injili Family, asema kuwa shabaha kubwa la kufika katika jamaa ni kumtolea mwalimu Norbert Mosheng tuzo la ubalozi bora wa kwaya Injili Family, hapa akiwakilishwa na mzazi wake na jamaa lake likishuhudia, kwani yeye hayupo mjini Goma, yupo Tanzania.
Ambayo amewakilisha Injili Family vizuri kabisa, na ndio maana siku hii ya leo tukaamua tufanye surprise, hata yeye mwenyewe hana habari, tufanye surprise kwa ajili ya mwalimu wetu Norbert Mosheng ya kumtayarishia award, lakini pamoja na kwamba hatakuwepo, tukasema lazima tutaikabidhi mzazi wake.
Mzazi wa mwalimu Norbert Mosheng hakukosa toa shukrani zake kwa kwaya Injili Family ambayo imepea thamani kazi ambazo Norbert azifanya kwa ajili ya kwaya hii, na ahakikisha kuwa tuzo hili litafikia mwenyeji.
Tunafurahi tena kusikia habari za jamaa kwa wingi mahali wanapotembelea katika nchi za kigeni, kuona Injili Family na watembelea na washauria na wanaleta ripoti nzuri sana. Hiyo ni mibaraka ambayo si ya kawaida. Kwenye atachagua tu kuishi au nikipata tu fursa kidogo ya kwenda kumuona kwenye iko hii tuzo ataipata.
Wanafamilia nao hawakukosa toa furaha yao. Huyu ni Charmant akiwa mdogo wa Norbert Mosheng.
Bon, ndani ya jamaa tunafurahi, ni kama tuko hapa na Mosheng Oro haiko, tunasikia ile raha yenye angekuwa hapa tunaisikia sana, na tunashukuru Mungu kwa neema hii.
Amani ni mzee wa kanisa la Birere, mahali ambapo Injili Family inamwimbia Mungu. Asema kuwa hii ni alama na umoja katika kazi.
Kwa niaba ya kanisa tunashukuru sana kwa kuwa inaonyesha kwamba kwaya ina upendo na ina umoja, na kile tu ambacho tunaweza watakia upendo huu na umoja uendelee kudumu hadi vile Kristo atakapokuja.
Injili Family International Choir wamefika mjini Goma baada ya mawiki mawili ya ziara wakiwa huko Tanzania. Toka Goma nchini Kongo, mimi ni Faustin Shukuru.
Songa mbele, hata milima inuke, hata bahari ichafuke, hata matatizo yawe mengi. Yeah. Songa mbele, yeah. Songa mbele.
Asante sana Faustin Shukuru kwa taarifa hiyo, na hongereni sana waimbaji wa kwaya ya Injili Family kwa kazi njema ambayo mnaendelea kuifanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na habari hii mpenzi mtazamaji, inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami katika dakika 30 za Mbiu ya Kusini, na nikualike tena juma lijalo ujumuike pamoja nami tuendelee kubarikiwa na habari hizi kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi, mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakutakia amani ya Bwana na endelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo. Kwa heri na usiku mnono.